Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa PMTV? Karibu tuzungumze na afisa habari wa klabu ya KMC kuelekea mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Simba tarehe 6 hapa katika dimba la KMC Complex huku Mwenge. Namna gani ambavyo amejiandaa, atatuambia hali ya kikosi ipoje. Tunafahamu mwenendo mzuri ambao wamemaliza nao katika baadhi ya michezo yao iliyopita. Juzi walikuwa na timu hili hapa dhidi ya Namungo, lakini alama tatu wakafanikiwa kuondoka nazo. Je, ushindi unawapa nguvu gani kuelekea mchezo wao ufuatao dhidi ya mpinzani wao Simba? Atakuja kuniambia hapa ndugu yangu Chukuchuku, tukizungumza vizuri zaidi, lakini nikwambie PMTV tunapewa nguvu kubwa na PMBet. Wewe anakuambia maswali yasiwe mengi, nafasi ni nyingi bado unazo. Nenda sasa ukapate nafasi ya kubashiri ili uwe miongoni mwa washindi ambao wanaondoka na magari kila baada ya wiki 5. Nikizungumzia wiki 5, tunaizungumzia Toyota IST, na njia yao ni moja tu, ni www.pmbet.co.tz kwa wale ambao wanatumia simu janja, lakini wenye simu ndogo nao nafasi ni kubwa zaidi kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Mimi naitwa Kaina, karibu tumsikilize sasa hapa Khalidi Chukuchuku, afisa habari wa klabu ya KMC. Masanza anasema msemaji mwenye muonekano. Wewe ni msemaji wa nini?
Oh, kwani kuna
Kuna wengine wanasema wao ni wasemaji wenye nini sijui. Yaani mambo ni mengi mengi sana, wasemaji mna vitu vyenu wenyewe.
Mimi sina chochote.
Wewe una chochote?
Sina, siwezi kujiweka kwenye muonekano. Yaani mimi ninachojua mimi ni mfanyakazi tu wa mpira.
Wewe anasema msemaji mwenye muonekano, msemaji handsome kuliko wote. Kwanza unakubali hilo?
Masanza nikija anasema yeye ni msemaji handsome. Inawezekana sisi watu wa Dar es Salaam hamnaga hivyo vitu. Ila kwa mikoani sawa.
Eh, kwani Masanza ni wa mkoani?
Sasa timu iko Singida, utasema yeye wapi?
Singida sikumechangamka sasa hivi.
Sasa sisi mkoani oh.
Eh.
Eh.
Da, hamna mambo hayo.
Enda hapa utakutana na HB wangapi mpaka uanze kujisifia ni HB.
Kwa ni kawaida.
Tushazoea hivyo vitu. Ni kweli mtoto wa kiume anajisifia HB?
Unahisi kwa nini anajisifia hivyo? Ni kweli yaliyomo yamo.
Singida. Si anatokea Singida. Singida yeye peke yake ndo anavaa Air Force. Sasa atashindaje kujiita HB?
Kwa hiyo anajiona kizungu kaka peke yake.
Ah, wewe vipi rafiki yangu?
Sawa bwana. Kesho kutwa hapa Jumatano majira ya saa 10 kamili tunakuja kushuhudia mchezo mwingine ambapo mnamkaribisha Simba katika uwanja wenu wa nyumbani. Ni mchezo mkubwa, ni mchezo wenye umuhimu mkubwa zaidi kwa timu zote mbili. Pengine labda kwenu mna uhitaji kwa kiasi gani zaidi mchezo huu?
Kwanza unatakiwa ujue ni mchezo wa dabi.
Hii tena ni dabi?
Hivi unajua maana ya dabi?
Dabi. Hebu nipe maana ya dabi yako kwanza.
Timu mbili ambazo zinakutana kwenye mchezo, timu mbili ambazo zinatoka katika eneo moja, kama ni mkoa mmoja, wilaya moja, inakuwa dabi. Lakini leo hii mechi ya dhidi ya Simba inakuwa ya kuvutia zaidi kwa sababu ni timu mbili ambazo zinatumia uwanja mmoja, kama ilivyo AC Milan na Internazionale Milan.
Kwa hiyo hii ni dabi nyingine kabisa tofauti na hizo ambazo tumezizoea.
Yes, hii ni dabi ya timu mbili ambazo zinatumia uwanja wa KMC Complex, timu mbili ambazo zinafanya mazoezi katika maeneo ya Bunju. Ni timu mbili ambazo zinatoka katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa tafsiri yake this is Dar es Salaam Derby.
Tunahitaji
Dar es Salaam Derby, KMC Complex Derby.
Ah, hii tuite KMC Derby labda.
KMC Complex Derby.
Derby, eh?
Yes.
Simba dhidi ya KMC siku hizi ni derby. Sawa, mmejiandaje lakini?
Tunamshukuru Mungu, kila kitu kinakwenda vizuri, maandalizi yako vizuri, wachezaji wako kwenye shape nzuri kuelekea mchezo huo, na wako na mentality ya kuamini huu mchezo hautakuwa mrahisi, ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao concentration inatakiwa iwe ya hali ya juu kuhakikisha mnaweza kupata matokeo. Lakini si mara ya kwanza kukutana na Simba. Last season tulikutana nao kwenye mchezo wa kwanza tukiwa home pale Azam Complex, tulikutana nao sare ya 2-2. Baadaye tukaenda Arusha tukapoteza kwa bao 1-0. Lakini ni michezo ambayo wachezaji wanaipenda kwa sababu ni michezo ambayo inakwenda kuwafundisha vitu vingi. Ni michezo ambayo ukifanya vizuri unaweza ikakushift kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo wachezaji wangu wanaosubiria kwa hamu mchezo kuona kitu gani ambacho wanakwenda kudisplay, lakini we believe on them, wanakuja kufanya wonders kama ilivyokuwa kawaida yao.
Ndio. Tunaona tunaenda kukutana na mpinzani ambaye ana michezo 9 mpaka sasa hivi, lakini hakupoteza hata mchezo mmoja zaidi ya sare ambazo yuko nazo. Lakini tunazungumzia KMC ambayo tayari imekwisha poteza. Unikumbusha nini?
Simba ashapoteza bwana. Yanga alimfunga chuma moja leo.
Okay, yes, alipoteza mechi moja. Tuambie pengine labda ni namna gani ambavyo mnamwangalia na namna gani ambavyo ukiangalia kikosi chako kuna uhakika mkubwa zaidi wa kuondoka na alama tatu.
Of course utakuwa mchezo mgumu kweli kweli, kwa sababu Simba ni moja ya timu nzuri na technical bench nzuri, lakini na wachezaji wazuri, wachezaji ambao wengine wametokea kwenye group letu kwa maana ya KMC, Awesu Awesu, Hussein Abel, Kevin Kijiri ni wachezaji ambao wamepita KMC, wanaifahamu vizuri club, lakini pia matamanio yao msimu huu angalau waondoke na kitu kwa maana ya kikombe. Lakini sisi kama KMC mapambano yetu tunahakikisha hatuwezi kuwa daraja wao kwenda kwenye mbio za ubingwa. Tutapambana kuhakikisha tuna wa challenge kwenye mchezo wa kesho kutwa, lakini pia sio tu kwa challenge, kupambana kwa ajili ya kupata alama tatu. Huo uwezo tunao, timu hiyo tunayo, ndio maana kwenye michezo miwili iliyopita tulipata alama 6, tumewafunga Tanzania Prison kwao, lakini pia tumekuja kuwafunga Namungo hapa nyumbani kwetu. Simba ni fix ambayo inafuata, na sisi tuna malengo yetu. Malengo yetu msimu huu ni kuhakikisha tunamaliza katika nafasi 4 za juu, kukusanya na alama zisizopungua 50. Sasa huwezi kukusanya alama zisizopungua 50 au kumaliza nafasi 4 za juu kama utashindwa kuzifunga timu ambazo unazigombania nazo kwenye hizo nafasi. Kwa hiyo we try to push for our level best kuhakikisha tunapata hizo alama, na tunaamini kwenye football kila kitu kinawezekana. Hakuna timu ambayo imewahi kuexist kwenye dunia ya mpira ambayo haijawahi kupoteza mchezo. Kama timu zote zimewahi kupoteza, Barcelona, Madrid, River Plate, Boca Juniors, Dynamo Zagreb, timu zote kubwa kwenye mataifa yao zimewahi kupoteza. Why not us kwenda kwa surprise Simba? Kila kitu kinawezekana, na mwalimu anasema ni mchezo mgumu, lakini tunakwenda kupush kwa level yetu kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo.
Haridi, ila advantage ya Simba kupata nafasi ya kutumia uwanja huu wa KMC kama uwanja huu wa nyumbani pengine italeta ugumu wote katika kuhakikisha nyinyi mnatoka na matokeo katika mchezo wenu wa kesho kutwa?
Hayo mazingira ya kutumia uwanja mmoja, uwanja wa KMC Complex unapokea watazamaji wasiopungua 6,000, na naamini mchezo wetu dhidi ya Simba utakuwa na full house, watu watajaa sana kwa sababu ya historia ambazo zipo kati ya hizi timu mbili, lakini pia mvuto uliokuwepo kati ya hii mechi, kwa sababu sisi tuna group la wachezaji ambao wanaweza kuwaonyesha Watanzania kitu gani ambacho wanacho, lakini pia Simba wana timu nzuri. Kwa hiyo ni muda wa kuonyesha kile ambacho tumekiandaa, na naamini kuna surprise kubwa itakuja na wao watasema yes, this is a game of NBC Premier League.
Pengine labda watatamba sana kuwa na baadhi ya mazao kama ulivyoweza kuyazungumza kutokea klabu ya KMC kama Awesu Ali Awesu, tunamuona anaendelea kufanya vizuri zaidi ndani ya klabu ya Simba. Hii inaweza ikawa silaha mojawapo ya kuhakikisha ya kwamba Simba wanaleta upinzani mkubwa sana siku ya kesho kutwa.
Nadhani majibu yote yanaweza kawa yes or no. Inaweza ikawa ni ngumu sana kwa upande wa Awesu Awesu kuperform, au inaweza ikawa rahisi sana kwa upande wa Awesu kwenda kuperform. Najua atakuja kucheza kwa pressure kubwa, kutaka kuonyesha Watanzania anapokutana na timu yake ya zamani kitu gani anakwenda kukifanya, lakini pia anaweza akaja akiwa amepanic sana akapotea. Kwa hiyo vote vinawezekana, na sisi tunasubiria kuona kitu gani ambacho atakuja nacho, na tuko tayari kumkabili. Sio yeye tu, mchezaji yeyote wa Simba, si Ateba, si Mukwala, si nani yule wanamuita Buda, sijui yule, sijui watu wa Zambia, Joshua.
Hakuna mchezaji yote ambaye mnamhofia
Kwa kifupi hakuna mchezaji ambao tunamhofia.
wa Simba.
Tunaingia uwanjani tukiwa na wachezaji 11, upande wao 11, upande wetu 11. Namba sawa, kwa tunakwenda kupambana. Yule ambaye ata approach vizuri mchezo, naamini anaweza kupata matokeo, lakini sisi tunaamini tuko kwenye upande mzuri wa kupata matokeo.
Ahmed anasema wana wachezaji hadi wanaganda hewani, yaani wakiruka wanaganda, wakirudi kwa.
Tunasubiri kuwaona kama kesho kutwa watakuja kuganda, na sisi tuko tayari kusubiria kuona huo mgando. Lakini wajue wanakuja kucheza dhidi ya baba mwenye nyumba. Kwa ni mechi kati ya baba mwenye nyumba na mpangaji.
Kwa hiyo mambo ya wa nini hayatakuwepo hapa.
Si hapa tupo, inshallah aje. Hata mwaka jana alituambia hivyo hivyo, tukaenda pale Chamazi twa 2-2 wamesawazisha wao.
Wakafanya comeback dakika za jioni.
Kwa hiyo asishangae kesho kuja tena hapo akaondoka. Tena cha kuwasihi mashabiki wa mpira, especially wa Simba, wasije na matokeo yao.
Lolote inaweza katokea.
Wasije na matokeo, yani wakija na matokeo yao wanaweza wakaondoka wanalia. Waje neutral, amini kwamba mpira una draw, sare, winning. Ukija na matokeo kama tunakwenda kushinda hapa ukapoteza, ukashangaa Mwenge hapa katikati magari ukitoka tu dadaa zipo, lakini ukashangaa baadaye kwenda Mwenge kupanda dadaa ukaanza kutembea kuitafuta Manzese. Kwa hiyo waje na matokeo ya kawaida ya mpira, chochote kinaweza kikatokea.
Alidi, pengine labda tuizungumzie na ligi kwa uchache. Malengo ni kumaliza nafasi za nne za juu kabisa, lakini tunaona namna gani ambavyo upinzani umezidi kuwa mkubwa siku hadi siku. Hii kasi sasa hivi mnavyoiona, unaizungumziaje kwanza ligi yetu?
Kwanza ligi ni ngumu sana, especially this season watu wanakaza sana, ndio maana umeona hata gap la alama kati ya, unajua, ni nadra sana mpaka kufikia raundi ya 10 timu aina ya Yanga, Simba, Azam kuwa na alama zisizozidi 28, yani kuwa na alama 20 20 imekuwa ni nadra sana. Lakini this season kwenye raundi ya 10 ambapo mtu anatakiwa awe na alama 30 labda, wengi wana 22, 19, 21. Kwa tafsiri yake ligi ni ngumu sana. Lakini pia kuna zile gap kati ya timu ya nafasi ya 4, nafasi ya 5, ya 6, ya 7, 8, 9, 10 nazo zimekuwa karibu karibu sana. Lakini ukiacha hizo gap, mechi nyingi zimekuwa zina produce matokeo ya sare, na kiasi cha kinafanya ligi iwe ngumu sana kwa sababu timu zinapishana alama moja moja sana. Na sisi malengo yetu ni kuperform, kushinda michezo mingi. Target ya kwanza ilikuwa ni kushinda michezo 15. Tayari tumeshinda michezo minne, bado michezo 11 ambayo tunadaiwa. Katika michezo 11 ambayo tunadaiwa, mmoja wapo ni wa kesho kutwa dhidi ya Simba.
Katika michezo ambayo mnadaiwa?
Mchezo mmoja wapo ni dhidi ya Simba kesho kutwa.
Mchezo wa Simba upo katika list ya michezo ambayo inabidi mshinde.
Oh, yes.
Hiyo ni lazima wala sio.
Tumesema must win game 15.
Mchezo wa Simba.
Tumeshinda minne, bado michezo 11, mchezo unaofuata ni dhidi ya Simba. Ili kufikia malengo hiyo michezo 10 zibaki 10, lazima tumfunge Simba, tusubirie timu zingine 10.
Hivi ni kitu gani ambacho pengine Simba akifahamu kutoka kwa KMC na nyinyi mtawaonesha hiyo kesho kutwa?
Wanakifahamu kwamba sisi hatujawahi kuogopa timu, tuna possess, sisi tuna enjoy kucheza mpira.
Iko nakijua kumbe.
Kila timu inajua. Kutana na KMC hapo, burudani ya kuenjoy mpira, kupossess kitu cha kawaida. Sisi kupossess asilimia 70 kwa 30 kawaida.
Ila msimu ulioisha ulikutana na mwalimu mwingine, msimu huu unakutana na mwalimu mwingine ambaye tayari kuna baadhi ya watu ameshawafanyia.
Tena huyu mwalimu ni mzuri zaidi kwa sababu naye ana possess. Kwa tuna timu mbili ambazo zina possess mchezo, yes.
Fadlu David. Mnafanana mbinu.
Yes, kwa hiyo timu ambayo itatengeneza nafasi nyingi zaidi ndio itakuwa na advantage ya kupata matokeo. Tunaamini tutatengeneza nafasi nyingi, tunaamini tutakuwa vizuri kwenye negative, kwenye post, kwenye transition zote, kwa maana negative and positive. Tunaamini tutakuwa na movement nyingi mara nyingi kuliko wao. Na kuna kitu ambacho nataka nikwambie sasa, Kaina.
Kitu gani?
Mara nyingi unapocheza na timu ambayo ina mapro wengi, wewe kisha ina mapro wengi, yani wachezaji wengi wa kimataifa, wewe fanya movement nyingi kuliko wao.
Timu ambayo? Okay.
Mapro hawapendi kukaba. Siri hiyo.
Hawapendi kukaba lakini sio wale. Mbona kama
Mapro hawapendi kukaba. Ukimpita kwenye makwapa mara moja, mara mbili, mara tatu, anakuchezea alafu.
wewe mfano ulivyoona Simba Alidi, unaona kweli hawapendi kukaba?
Ila sema Simba wana mchezaji wao mmoja nampenda kweli kweli.
Nani wewe?
Anaitwa Debora Fernandez.
Mavambo.
Anajua sana mpira jamaa.
Wanasema anaitwa Dibra.
Ana Debora.
Anaitwa Dibra bwana.
Anajua mpira sana. Mmoja wa wachezaji ambao kuelekea kwenye huu mchezo tunamtazama mmoja ni miongoni mwa wachezaji hatari.
Sinaambia mwalimu tayari ameshaandaa dhana kwa ajili yake.
Sio tu mwalimu, hata mimi nikikaa hivi sio kocha nasema yule ni mchezaji hatari. Itakuwa mwalimu asimwangalie.
Kikosi kizima cha Simba kwa unamhofia Dibra tu.
Anajua mpira sana, anajua sana mpira jamaa. Sure, yani hata hiyo haihitaji hata kuambiwa anajua wajui. Yani yeye anajua mpira.
Kuna kina Nteba bwana, striker mrefu.
Nakwambiaje? Roho ya Simba ni yule jamaa.
Basi. Na striker mrefu kuliko goli.
Yule jamaa ni mtaalamu. Yaani mara nyingi yeye ndo ana determine Simba icheze kwenye tempa gani. Kama high anaanzisha, kama low ndo anaamua kuipoza. Good player.
Kwa unahisi ana asilimia kubwa
Yaani kama Simba wamefanya scouting nzuri msimu huu, basi moja ni yule jamaa.
waliobaki.
Wamejitahidi, wachezaji wazuri, lakini kwangu mimi ndio ilikuwa ni best signing.
Sawa, Alidi, zungumza na mashabiki sasa wa Kinondoni, zungumza na mashabiki wa KMC kuelekea mchezo wenu huu.
Mashabiki wanatakiwa waje. Tena kama mashabiki wa KMC ndio hawataki kuvunjika moyo kabisa, wasiwe na mashaka kabisa, waje. Tunahakikishia wakitoka hapa watakwenda kufurahia majumbani kwao, waje. Tena mashabiki wa KMC ambao wako kwenye block nyingine, ile block nyingine ile waje.
Wana hasira hivi, unajua kama kuna hiyo block wana hasira.
Bongo kuna block mbili. Bongo kuna block mbili. Sasa ile block nyingine inaweza ikaja kutusupport.
Yenyewe ina hasira, juzi imeumia bwana.
Tutarudisha furaha yao hapa.
Furaha anaipoteza.
Hawataipata hapa.
Sawa bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Sawa, huyo ni afisa habari wa klabu ya KMC Khalid Chukuchuku amezungumzia hapa kuelekea mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Simba tarehe 6 hapa katika dimba la KMC Complex. Namna gani ambavyo tutakuja kuangaza tutayajua hapa, lakini kupitia PMTV kuna mengi zaidi ambayo tutaenda kukujuza, lakini furaha kubwa, tabasamu kubwa tunalipata ndani ya PMBet. Royal Win Plus imekaa kijanja kwa michezo ya kasino. Nenda sasa ukaspin kwa kiasi chochote kile cha pesa, lakini 500 ndo ujanja mkubwa kukupeleka kushinda mamilioni ya pesa, kukupeleka kushinda magari kwa kila siku. Ni www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, Picha Safi anakusogezea.